Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu wananchi, ni lazima tutambue wazi kwamba kwa miaka ya hivi karibuni watu wengi, vifo vingi vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Yaani kama ukisema grafu, sasa grafu inapanda, yale magonjwa tuliyozoea ambayo tulikuwa tunafikiri yanaua watu wengi sana, sasa hivi hayaui, na kama vifo hivyo vinatokea ni vichache, lakini asilimia sasa inaanza kupanda ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa haya yasiyoambukiza tumeshaelezwa: kisukari, shinikizo la damu la juu, masuala ya kinywa na meno, saratani. Saratani sijui nani asiye muhanga, lakini masuala ya shinikizo hilo la damu ambalo wakati fulani mpaka yanasababisha na magonjwa mengine kama ya figo, na mimi ni muhanga vile vile. Kwa hiyo ninaposimama hapa naweza nikasema kwamba ni dhahiri kwamba na mimi ni shuhuda wa kwamba haya magonjwa yasiyoambukizwa kwa kweli sasa hivi yameanza kuchukua kasi ya kusababisha vifo kwa sisi wananchi na shinikizo la damu la juu. Kwa hiyo hali hii tu inaonyesha ni jinsi gani kwamba kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba haya magonjwa yasiyoambukizwa, swala zima la kuzuia na kudhibiti linapewa kipaumbele cha juu. Lakini vile vile tutambue kuwa vile vile tuna takwimu kwenye afya au taarifa muhimu kwenye afya ambazo huwa zinatakiwa mara nyingi ziripotiwe. Huwa tunasema magonjwa 10 yanayosababisha vifo kwa wingi. Sasa kati ya hayo magonjwa 10 yanayosababisha vifo kwa wingi, ugonjwa wa kisukari tena na shinikizo la damu umo. Kwa hiyo hii inaonyesha ni muhimu gani, tuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba kwa kila hali na mali tunahamasishana, tunatoa elimu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazuia na kudhibiti haya magonjwa. Nitoe pongezi tu kwa idara ya afya kwa kuona umuhimu wa kampeni hii ya kuhakikisha kwamba tunazuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, na kwa leo hii tunazindua katika hospitali ya Mbuguni, na tunategemea kwamba zoezi hili litakuwa endelevu. Kwa hiyo kwa fursa hii nitoe wito kwamba idara ya afya ihakikishe inaweka mpango endelevu katika vituo vyote vya kutolea huduma kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea kwa kadri vituo, waganga wafawidhi na wataalamu wote wa afya watakavyokuwa wamejipanga. Na wale waratibu wa magonjwa haya yasiyoambukiza basi wana kila hali na sababu ya kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wataalamu hawa wa vituo vya kutolea huduma katika kata na vituo vya afya katika kata na zahanati, tunamaanisha vituo vya afya na zahanati, kuhakikisha kwamba hao wataalamu wanapata elimu ili waweze kuhakikisha kwamba hii kampeni au mpango huu wa kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza basi unawafikia wananchi wengi na kuhakikisha kwamba zoezi hili basi linakuwa endelevu.
Wananchi vile vile nisisitize na kutoa rai kwamba tuzingatie maelekezo ambayo tutakuwa tunapewa na wataalamu ya kuhusu ile hali ya afya yetu au afya zetu tutakapokuwa tumeambiwa kama umekutwa na uzito uliozidi. Nilifika hapa niliona afisa lishe anaelezea baadhi ya mambo muhimu sana katika swala la lishe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapewa elimu za afya zetu na kama wengine tutakuwa tumebainika kuwa na haya magonjwa yasiyoambukiza, basi tufuate yale maelekezo ya wataalamu na kuzingatia elimu ya
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Hata hivyo, wataalamu wetu wamekuwa wakiwahudumia vizuri. Wengi waliojitokeza kupatiwa elimu na uchunguzi wamegundulika kuwa na magonjwa ya shinikizo la juu la damu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya akili hasa waliozidiwa na msongo wa mawazo, wenye matatizo ya uzito mkubwa sana na wengine utapiamlo. Wote hawa walipatiwa elimu na kuandikiwa dawa kwa wale walioonekana wanatakiwa watumie dawa. Kufikia tarehe 13 mwezi wa 11 2019, watu 650 wamefikiwa. Pili, tunawashauri wananchi kujenga tabia kufika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na kufanyiwa uchunguzi wa afya za miili yao kwa ujumla ili waweze kutambua afya zao na hasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo mtu anaweza kuwa nayo na asione dalili kwa muda mrefu. Mwisho tunamalizia kwa kauli mbiu yetu kwamba tutembee pamoja katika kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wizara za kisekta na wadau wa maendeleo inazindua mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, lengo ikiwa ni kuongeza kasi ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yote yasiyo ya kuambukiza. Uzinduzi huo unafanyika leo tarehe 14 mwezi wa 11 2019 kitaifa jijini Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Idara ya Afya Halmashauri ya Meru imekuomba wewe uwe mgeni rasmi na utuzindulie mpango huo kiwilaya. Uzinduzi huu umeambatana na shughuli za utoaji elimu na uchunguzi kwa wananchi tangu tarehe 9 mwezi wa 11 2019, ambapo jopo la madaktari bingwa likiambatana na wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya ya Meru wamekuwa wakitoa huduma kwa wananchi. Huduma hizo zimetolewa kwenye kata ya Leguruki, Ngarenanyuki na hapa Mbuguni.
Unaona katika zoezi ambalo tumelifanya kwa siku kama 5 na leo ni siku ya 6, tulijaribu kwenda kuchagua vituo ambavyo viko mbali kutoka katika hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu tunajua wananchi wanapata shida kufika katika hospitali ya wilaya kufuata tu huduma, labda anahitaji tu kuongezea dawa, alishaonwa, au anahitaji tu kupima pressure siku hiyo na kupewa ushauri. Kwa hiyo ni muhimu sana tukapeleka hii huduma katika vituo vyetu vya afya. Lakini kipekee ukiangalia katika takwimu zetu tulivyojaribu kuzipitia kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Oktoba, tunaona kituo cha afya Mbuguni au eneo hili la huku Mbuguni, tunaona wako wagonjwa kadhaa ambao ni wengi kiasi kulinganisha na maeneo mengine ambao wana shida haswa shida za shinikizo la juu la damu pamoja na magonjwa ya kisukari.
Umechanja homa ya ini. Umechanja homa ya ini. Acha eneo la kwako hilo nani ni risk area.
Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana kuileta hii huduma huku na kuwafikia wateja ili kutoa elimu, na tumeona ni muhimu pia kufanya hili zoezi liwe jumuishi, kwa sababu kuna magonjwa kama ya saratani, kuna magonjwa kama ya macho, yale magonjwa yasiyoambukiza lakini ya macho, lakini kuna mambo yanayohusiana na lishe kwa ujumla. Kwa hiyo tukasema tutengeneze timu ambayo itaweza kuongelea mambo yote, kutoa elimu na kutoa huduma.
Hakuna chochote ambacho unaweza kufanya katika maisha ikiwa afya yako haitokuwa bora. Kwa hiyo yatupasa mara kwa mara kuweza kufika katika vituo vya afya kuweza kujua afya zetu. Kuna magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Tumeweza kushauriwa na daktari namna bora ya kuzingatia ili tuweze kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kama mtindo bora wa maisha na kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi huku haimaanishi uvae tracksuit ama pensi uende uwanjani. Unaweza ukaamka asubuhi ama jioni ukaamua ukatembea umbali mrefu, ama kwenye shughuli zetu za kilimo ambazo kila siku tunazifanya. Vile vile tunapokuwa tunajihisi tofauti kwenye miili yetu, tusiwe na mazoea. Mimi malaria yangu ni viungo vinakuwaga vinauma. Siku hizi magonjwa yapo mengi na yanafanana fanana. Unaweza ukasema ni malaria, ukameza vidonge vya malaria, kumbe ni ugonjwa mwingine, ukazidiwa, bahati mbaya ukapelekwa hospitali, tukakukosa. Kwa hiyo ni vyema unapohisi tofauti ya aina yoyote mwilini, ukawahi hospitali kuweza kupimwa na kuweza kujua ni nini haswa ambacho kinakusumbua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.